Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Toa hotuba kwa managers, kwa sababu wasanii mnaongeaga nao sana. Lakini ukipata nafasi sasa kwamba umepewa zungumza neno mbele ya managers au wasimamizi wa hivi vikundi vya burudani, ni jambo gani unaweza ukawasaidia ili muendane sawa?
Na wao eh?
Yeah.
Mameneja bwana, na mengi kwanza leo na mengi sana kwa ajili yao. Mameneja.
Haya, mameneja sogeni.
Mameneja sogeni,
Mameneja sogeni, sogeni.
Mameneja na mengi sana kwa ajili ya mameneja walioko hapa na walioko Marekani, sijui Australia, sijui Canada, sijui wapi.
mameneja mnjooni kwanza.
Sasa hiyo swali hiyo itakuja itagusa engo nyingi.
Okay.
Mameneja njooni,
Na tunavyoanza kuzungumza sasa sisi hapa tutasema kwamba da vipi?
kuna jambo lenu.
Sasa nitaanza kugusa mengine ambayo labda sija au hatujazungumzia kwenye mjadala wako. Kwa hiyo hebu hilo swali unaweza ukailipa.
Mameneja
Issue ni mameneja. The way unaweza ukawahutubia mameneja hawa wasimamizi.
Mameneja kwa namna yoyote.
yani upewe dakika moja.
Unaweza
Kwa hii dakika moja managers wako hapo wako busy, yani kila mtu ana ndani ya muda mfupi una dakika moja tu wa kusikilize.
itumie kuongea na hawa manager. Amekupa dakika moja tu kusikiliza.
Jambo la kwanza kwa mameneja,
Yeah.
hivi wao wanajua kwamba wao wana jukumu gani?
Hapo.
La
Hapo sasa.
Point namba 1.
kwanza ni mameneja kwanza wafahamu wao ni yake. Maana mimi ninavyojua mameneja inawezekana muda mwingine ni tofauti mimi ninavyoona hapa nyumbani. Mimi kuelewa wangu katika masuala ya muziki, entertainment kiujumla, na ninavyoona mameneja hapa, naona ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Majukumu katika ule ufupi au ile sentence
Yeah.
ya manager, na nifupishe majukumu au kazi yake ni nini, maana ni nyingi pale tukianza kuzitaja.
Go.
Lakini kubwa inayobeba zote, meneja ni mshauri.
Uratibu. Oho.
Yeye ndo anaelekeza, yeye ndo anasimamia shughuli za msanii. Msimamizi, mshauri, sijui nimesema na nini,
Na mratibu.
Ni mratibu by the way.
na mratibu. Hizo ndo ni kazi kubwa za manager. Sijui waliosoma huko watanijaji vipi, lakini nafikiri mimi niko sahihi.
Watu wa business management.
Nao pia watakuwa na ya kwao, lakini mnazungumza kulingana na elimu yangu ilipoishia na tafiti zangu zilipoishia. Manager ni mtu wa. Sasa kidogo ni changamoto hapa nyumbani, na hichi kinatufelisha sana kwa manager, kutokujua wao majukumu yao ni yapi. Kwa ina maana manager sasa hivi ni yule mtu ambaye labda bana Sasa hivi mameneja wengi ni wale ambao, na hii ni changamoto ambayo inatufirisha sasa hivi, ninafanya muziki wetu muda mwingine unaanza kuyumba.
Mm.
Tunaposema muziki umeshuka, ni kweli umeshuka. Tunavyohoji swala la muziki, je, muziki umeshuka kweli? Hii tukubaliane ni kweli. Sasa mtu mwingine anasema hamna, sio kweli, hata sababu zingine za uongo na kweli. Sisi tunajua wapi tumetoka na huu muziki.
Mm.
Ni
Sisi tunajua hilo.
mwaka jana game lilikuwa la moto
Umeelewa?
Acha kabisa, acha kabisa.
hivi.
Kipindi kile sisi akina Ariston hawa hawana muziki, wanatumia beat sijui za msanii fulani za Chris Brown, ndio anapanda nalo jukwaani, anafanya tamasha kwa beat za wasanii wa Marekani, sijui wapi akina Young Lunya.
Mm. Mm.
Hajui studio. Sasa miaka hiyo watu wanafika pale, anachana pale beat linatamba jukwaani, yeye anateleza mistari tu. Ndio Ariston huyo na wengineo huko nyuma.
Mm. Mm.
Sasa mpaka tumefikia hapa kidogo tumepiga hatua kubwa. Na kidogo mwanzo kusema kwamba muziki ulikuwa umetokea. Lakini kwa sasa tunavyozungumza muziki kweli umeshuka.
Mm.
Kushuka kwa muziki tafsiri yake, muziki watu husema muziki umeshuka ni pale ambapo umekuwa na mileage zile, na maana umekuwa na airtime kubwa. Tuseme kwamba hapa muziki wetu tunaendelea kupiga hatua.
Mm.
Kama tulivyoona mtu mwingine ukimwambia masuala ya muziki yeye hayajui, anajua zake, sijui alianza kujua akina follow. Ukimwambia masuala ya muziki anakuwa hakuelewi.
Mm.
Ukimwambia sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa kuliko muziki wa Kongo, mwingine anasema uongo wewe, wa Kongo Fally Ipupa. Nani atazungumzia Fally Ipupa hapa?
Namjua pale.
Wewe unazungumzia Fally Ipupa, unazungumzia industry.
Hivi.
Kwa hiyo baada kutoka ufalme wa muziki wa Kongo, Bolingo ile ikawa imeshuka, Ndombolo,
Mm.
Masebene.
waliochukua hatamu ni Nigeria.
Mm.
Masebene yani.
Hii ndo historia ya muziki. Ina maana kutoka ufalme wa kina Koffi Olomide, muziki wa Kongo kulivyo drop,
Okay.
Mm.
ikachukua hatamu Nigeria mpaka leo tunaishi naye.
Mm.
Lakini ukiangalia baada ya Nigeria kuja sasa hivi ambayo inakuja inapata airtime ni muziki wa South Africa.
Yeah.
Huu ndio unakuja kwenye ushindani.
Ama piano za kutosha sana.
Umeelewa? Sasa hili ni ile airtime kwamba muziki wa South Africa sasa hivi unaanza kupenya, unaingia upo Bongo, unafika mpaka Kongo, unafika wapi, unafika na Zambia.
Unaondoka, yeah.
Muziki wetu unakuwa.
Mm.
Sasa muziki wapo ulikuwa tayari umekuwa na airtime kubwa.
Yeah.
Hauwezi ukapita nyumba mbili tatu haujausikia.
Kuna namna unasikia, yes, magoma yanaita.
Yaani watoto wote mtaani, mimi kwangu watoto wangu, hauwezi ukaweka muziki wa mwaka jana.
Mm.
Hauwezi ukaweka muziki mwingine kwangu mimi binafsi.
Mm.
Mtoto anakuambia baba, weka ule muziki fulani. Wewe ndo unaangalia, je, muziki huu kidogo unaweza kuendana na mazingira mkaona wote? Kitu kama hicho. Mimi ndo nachagua sasa.
Mm.
Lakini kuna mzee ule ambao kidogo ameuzoea kuona sasa DK DK papa DK DK, unaweka DK.
Achana kwanza, weka kwanza hiyo hiyo.
Mm.
Bilombe. Sijui nini. Wala kina ile kundi langu ndo kundi langu pendwa Zabia Mielobi.
Yeah, Melody.
Ile ndo kundi langu pendwa.
Wana wete wete.
Wete wete. Ba wete wete. Hiyo lazima wapige.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni havipo. Mziki umeshuka.
Mm.
Sasa mameneja wameshushaje huu mziki? Issue ni kwamba nafikiri mwaka jana, unajua utaratibu ukishauweka lazima uzingatie.
Yeah.
Mm.
Issue mwaka jana mameneja walikuwa wao wanashtua hizi na, mimi ndo naziita nani channel online Bwana, mwanetu anafanya kesho anafanya shooting bwana, shoot ile ngoma ile bwana.
Mm. Mm.
Unakuja hapo anaanza kuzipromote zile.
Mm.
Kuna mwingine mpaka unashangaa meneja huyo anaweza akachukua mpaka hizi hii lugha ambayo naitumia hapa. Anawapa mpaka hela za boda.
Mm.
Naenda kule location, naanza kufanya ma interview kule kule,
Mm.
Watu wanajua kwamba kuna ngoma fulani na linakuja.
Kuna ngoma fulani inakuja inabidi tukae attention.
Hivi sasa hivi kweli nyinyi ma manager sasa wanaanza hata wanaingia location na wanamaliza, hakuna hata online yoyote ile ambayo inapata taarifa.
Yaani kimya kimya.
Hakuna coming soon.
Hakuna zile coming soon ambazo ni official ninazungumza kwenye hii idara.
Mm.
Kwa hiyo kuna kuwa ile connection inakuwa imekatika kati ya management au ya msanii na hizi channel online au TV online.
Mm. Yeah.
Hilo ni la kwanza.
Okay.
Lakini jambo la pili, wametoka kwenye masuala ya kuweka watu ambao wana uwezo.
Mm.
Mimi nashangaa, unashangaa mtu ni manager afu mtu ana miaka 14. Wewe manager miaka 14, wewe vipi? Manager ambaye yani
Umri
Manager sasa.
mtu badala wewe ya kuja kuchukua watu ambao wanaweza wakasaidia namna mawazo, sasa meneja amekuwa ndugu zao na matajiri.
wake ni wa shule jamani. Mm. Mm.
Ili nijue pale yale natembeaje, mdogo wangu wewe unatakiwa msimamie fulani pale.
Inabidi niweke ndugu yangu pale. Mm.
Sasa ule analeta anakuja kusimamia fedha tu.
Meneja sasa.
Mm.
Huyo ndo meneja huyo. Hapa hivi meneja hana ushauri wote kwa msanii, bali meneja ndio anashauriwa na msanii. Ina maana msanii anajiendesha yeye anavyotaka badala ya kufuata idea za meneja. Sasa meneja lazima awe mtu mwenye upeo wa kumuongoza msanii, kumtoa kwenye njia anayokwenda kama sio sahihi na kumleta katika njia iliyonyooka, ili mradi project na ile brand iweze kukua.
Mm. Mm.
Mziki wote sasa hivi hauna meneja, umekuwa ni muda mwingine sasa kutumia lugha zingine ambazo hazistahili.
Mm.
Kuna maneno wala wanaanza sijui wengine wanasema huyu mameneja uchwara, wanasema nyinyi vijana wa mtaani sasa hivi ndio lugha ambayo tunaishi nazo mtaani hizo.
Mm.
Sio meneja uchwara sasa eti wala ambao hawaelewelewi wengine wapo
Mm.
Eti meneja wa mchongo.
hapo wa mchongo.
Meza mchongo.
Kwa hiyo mameneja kiukweli hapa angalau waweze kurekebisha.
Mm.
Tunashukuru sana kwa wao kujitokeza wale matajiri.
Yeah.
Mm.
Sasa ni engo mameneja kidogo nayo inakuwa ni tofauti.
Mm.
Sijui mameneja ndo wale ambao wanatoa fedha,
Mm.
Yeah, labda tumsaidie huyu ambaye anaingia kwenye game sasa hivi.
sijui mameneja vipi?
Kuna meneja, promoter na sponsor. Unaweza ukamsaidia vipi kutofautisha hivi vyeo vitatu? Kwamba meneja yupo hivi, promoter yupo hivi,
Okay.
Ndio ipo hivi,
then sponsor.
Okay. Yuko hivi.
iko hivi.
Safi. Mimi nafikiria kuna sponsor pale.
Mm.
Unaposema Wasafi, Wasafi sio management ya msanii yoyote.
Mm. Yeah.
Wasafi ndo wanaweka fedha.
Sponsorship. Yeah.
Bwana Mbosso, Wasafi tumetenga shilingi kadhaa kuhakikisha shughuli zako.
Ibonaichi.
Ndio maana unasikia Diamond anasema kwamba tunafanya business, kuna mikataba pale, sisi tumewekeza fedha.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Aliwekeza fedha kwa Zuchu au kwa Mbosso, sio manager, ni Wasafi kama record label.
Mm.
Yeah.
Sasa yule mtu ana manager ambaye anahakikisha Zuchu, bwana, huu mchongo wa Wasafi uko vipi bwana? Wasafi wanatuambia moja mbili, bwana, kweli tutakwenda Zuchu.
Utatulipa?
Kwa hiyo Zuchu ana manager tofauti na Wasafi, lakini anafanya kazi za Zuchu akiwa under sponsorship ya nini?
Mm. Yeah, kweli. Yeah, safi.
Ya Wasafi.
Ya Wasafi.
Mm.
Na huyu unamuita promoter ni kuhakikisha sasa kazi za Zuchu.
Zinasogea sasa kwamba.
Na hapo kwenye masuala ya promotion inaweza ikaja kwenye engo mbili.
Mm.
Okay.
Mm.
Maana anawekeza fedha si Wasafi.
Yeah.
Mm.
Sasa Wasafi ili wao wajilipe, wanaanza tukimwachia nani, tukimwachia Zuchu kidogo ili yeye ajipromote. No. Sisi ndo tupromote hii shughuli, wao ndo wana idara ya promotion kuhakikisha wanachokitoa pia kinarejea.
Mm. Kinarudi ya.
Kwa hiyo kuna sponsor, manager na promoter. Watu tofauti.
Mm.
Sasa wenzetu ambao wako juu, mimi nawaita wawekezaji, wamewekeza fedha.
Mm.
Yes.
Maana mtu ambaye yuko USA hawezi akamanage msanii hapa, maana kwanza hajui ile ameamkaje, hajui anatembea vipi, atakula nini.
Mm.
Kwa hiyo kumcontrol katika nyendo zake ni ngumu.
Mm.
Sio rahisi.
Mm.
Ndio maana lazima uweke meneja hapa ambaye wewe unatoa fedha bwana, hizi hapa lazima mwezi huu tuweke project 3 sokoni.
Yeah, sio rahisi.
Sasa wewe ndio unazisimamia, wewe msimamie huyu ndugu yetu kuhakikisha hii brand inafika mjini inakuwa.
Mm. Mm. Inafika ya.
Kwa hiyo nafikiri wenzetu ambao kwa huko wale mimi nawaita ni
Mm.
Na sponsor.
masponsor, na lazima tuishi kwenye engo hiyo ili twende vizuri.
Okay.
Yeah.
Maana mdenge tusianze kuwapa lawama ambazo labda wao ni ngumu kuja kuzienda.
Imesomeka. Hawa deserve ya.
Sasa hawa hapa ndo tuwaite mameneja.
Mm.
Sasa watafute mameneja wa hapa ambao wa kwanza wanaoelewa na mziki.
Mm. Mm.
Unajua sasa hivi wasanii wetu, unaona msanii mkubwa lakini unaona anavyotembea, unasema what? So brand itakuwaje?
Mm.
Yaani meneja hapa sasa. Meneja yeye anasemaje?
Mm.
Sijui ana mchongo wa kutafuta, sijui kama ana kibinti chake huko ana kitoto
Mm.
kitoto kile, vitoto vitoto vile.
Mm. Vitoto vitoto hivi vinakuja hivi.
Ya anataka mwite msanii, bana, nipeleke dia 3 bwana.
Mm.
Na appointment kule na fulani.
Na fulani.
Hamna bwana, usimpeleke msanii kwa namna hiyo. Ile ni brand, lazima uilinde.
Mm.
Sasa kwa sababu yeye hana uelewa na hicho, kwaka anajisikia aonekane fahari, yeye ndo anamiliki yule msanii.
Mm.
Ndio manager wake huyu.
Mm.
Meneja fulani.
Yapo anapanda sasa.
Mm.
Unaharibu brand yule mtoto.
Mm.
So mameneja bwana, hilo ni la kwanza.
Yeah.
Mm.
Nimetaka nije nieleweshe issue ya management hapa. Kuna muda mameneja pia ni wako juu.
Mm.
Wote kwenye engo moja tunaweta management.
Mm.
Mameneja, lakini kuna wale ambao wana mameneja hapa na kuna wale ambao wana mameneja Kutoka juu.
Mm. Kutoka huko mbali sasa.
Kwa hiyo management nataka angalau wale matajiri, mimi naomba wapange utaratibu huu.
Mm.
Wao wabaki kwenye sehemu moja ya kuwekeza fedha. Sasa wale wasanii watafutie mameneja hapa ambao watasimamia na kuongoza katika mienendo mizuri ambayo itawafanya wafike mjini.
Ambao watawasimamia.
Sasa issue ya pili,
Imesomeka hiyo. Mm.
pamoja na fedha zote ambazo wao wanaziwekeza, ambazo wanazitoa, twende kwenye jina kama management, kuna issue ambayo inafanya tuende kufeli.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, mtu akatae akubali, ukweli ni huo.
Mm.
Mara ya kwanza tunaanza awadi za 2017
Yeah.
Mm.
akachukua Dickson.
Mm.
Siamini, labda tuweke unafiki, ndio ilikuwa mara ya kwanza sisi tunaisimamisha Marekani, Australia, Canada kujua Nyarugusu nini kinatokea.
Mm.
Ile issue ilikuwa na ilichangia pakubwa sisi kuwa hapa tulipo leo.
Ya, kweli.
Sasa baada ya ile management zijitokeze. Mimi nasemaga ukweli, ndugu yangu Dickson kama amekuwa na hapa alipofikia mpaka muda huu, nafikiri award aliyoipata 2017 ilichangia pakubwa sana,
Mm.
Ilimsogeza
Ya, kweli.
ilimsogeza.
Mm.
Yule dogo alikuwa rapa bora kipindi kile, nani huyu Rabi Minister sasa hivi
Rabimini.
Rabi, yeah.
akawa habari ya mjini. Nani ambaye kumtafuta Rabi Minister? Useme tu mambo plani zake naye sijui akabadilisha, sijui ameingia kwenye gospel nini, lakini tayari ilikuwa ni dili mjini.
Yeah.
Yeah.
Sasa hili imekuja, tumeandaa 2017, 18.
Mm.
Mambo masuala ya Ebola nani corona nini ikawa imejitokeza, tukaja 2021.
Mm.
Kwa ukubwa kabisa ndugu zetu wa BMKV wakawa wamejitokeza. Kweli ilionyesha kwamba yes,
Kuna namna.
hapa kidogo tunakwenda sio pabaya.
Mm.
Ili imepita BMKV kutokurudi, na tutakubaliana kwamba mwaka 2022 ni mwaka ambao kazi zimekuwa kubwa mno hapa
Yeah.
Yeah, kweli.
nyumbani kuliko miaka yote.
Kulikuwa kuna mwemko mkubwa kweli.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa hili lilitokana na ilivyokuja kutokea awadi za 2022, 21
Watu walikuwa wamekasirika.
Mm.
na uzito na ukubwa na ubora, lilifanya wengi kuongeza bidii, kama wamepata hasira fulani vile
Mm.
Yeah.
kufanya project kali, video kali, mpaka tukaje 2022.
Mm.
Sasa mwisho wa siku uwekezaji katika fedha tupate ukubwa wa tunzo kama tulivyopata 2021 ukawa haupo. Sasa wao mameneja wanawekeza nguvu kufanya hizi project kubwa, kuweka hela nyingi kwa wasanii, lakini wanashindwa kujitokeza pia kusapoti baraza au kusapoti hizi tunzo za record, kuhakikisha angalau zinatupa mzani.
Mm. Mm.
Unajua, unapowekeza kwa mfano nani hii mafedha ambayo sitaki kuyataja hapa katika video moja hivi, nani anakuja kupongeza kwenye video ambayo umefanya?
Mm.
Kwa hebu tuchukue mfano mwaka jana ile ya Avri Simba, si uwekezaji ambao umefanyika pale,
Mm. Yeah.
Yeah.
ilikuwa ndo yaya, si ndo ilikuwa jina la wimbo
Yeah. Yeah.
Mm.
video ile. Hivi kama asingepata, nani angetambua kwamba Avri Simba alifanya video kali? Kama asingepata tunzo ya video bora ya mwaka, ile credit ambayo unaipata kupata video
Pana hoja.
Kuna hoja hapa.
bora ya mwaka,
Yeah.
Mm.
kama kweli asingepata mwaka jana kwa mfano, nani ambaye angetambua mchango mkubwa au uwekezaji mkubwa uliofanyika?
Yeah.
Maana video bora pia lazima iwe na uwekezaji.
Iwe na gharama,
Kibunda maokoto ya usike hapa.
Sasa tunatambua anafanya kazi kubwa, anawekeza hela nyingi,
maokoto ya usiki.
Mm.
lakini msanii anapimwa kwa ukubwa kwa vitu vitatu.
Good.
Mm.
Ni vingi, lakini mimi nitataja vitatu ambavyo mimi kwangu ndo navielewa.
Yeah.
Mm.
Kuna deals, mtu umekuwa balozi kwa makampuni mangapi, bidhaa za aina gani, ule ubalozi unaosema.
Yeah.
Lakini jambo la pili ni mauzo ya mziki wako, yana
Okay.
Mm.
mapokezi gani kwenye maduka ya kuuza mziki.
Mm.
YouTube unauzaje mziki wako, unakuwa na mapokezi gani? Sijui Apple Music, sijui Spotify, Boomplay, Audiomack na sehemu zingine, sijui Tidal na Deezer na kadhalika.
Spotify, Boomplay, Audiomack, Deezer.
Mm.
Ukiweka ngoma kule, ukiangalia views za wale wa Nigeria, sijui streams zao zile, na za wabongo na ziko tofauti. Kwa hiyo wao wanasikilizwa sana, wana airtime, ni wakubwa kuliko sisi.
Tofauti ya. Mm.
Hauwezi ukawa mkubwa ambaye ambao hauna streams nyingi.
Napigwa streams za kufa mtu kule mwana.
Mm.
Never ever. Utabaki kuwa mbora katika uimbaji, lakini ukubwa katika industry inaangaliwa kwenye hiyo engo.
Yeah.
Hauwezi ukawa mkubwa ambaye ukiweka ngoma sasa hivi YouTube inakuwa ndani ya mwezi mmoja unapata views milioni 1. Sasa ukubwa wako uko wapi? Lakini engo ya pili nimeshasema ni zile deals.
Mm. Deals.
Deals.
Jamani.
Kwamba leo sijui imepata deals ya kusimamia nitakuwa balozi sijui kama vile nitakuwa balozi wa KASACO.
Mm. Tunakosa deal ya ubalozi wa Wanzu.
Yeah.
Muda si mrefu wewe balozi sijui wa balozi wa Ilaji TV.
Mm. Mm.
Sijui muda si mrefu wewe inaonyesha kwamba wewe ni mkubwa mpaka wale wakutafuta, maana kuna ukubwa wako, kuna ushawishi.
Mm.
Lakini ndugu yangu, jambo kubwa lingine, wewe katika tunzo
Mm.
una mafanikio gani? Lazima kabati lako liwe limejaa.
Kuna namna kabati.
Lazima lituonyeshe ukubwa wako.
Tuzo zicheke tu pale.
Zicheke pale.
Yeah.
Hauwezi ukawa msanii mkubwa ambao hauna tunzo, haijawahi kutokea hiyo.
Haijawahi
Mm.
Na haitakuwaga hiyo duniani kote.
kutokea. Ni kama msomi afu hauna cheti.
Alafu una cheti jamani.
Haipo. Sasa sehemu ambazo zina recognize, ambazo zinatambua recognize zile effort zako, wewe unaenda una fail. Sasa unasema una ukubwa gani? Sasa hii sehemu lazima mameneja waje pia wawekeze nguvu.
Mm.
Sisi kama tulifanya mwaka jana ni baada ya kuona BMK wamesema wao hawatakuja. Sasa hili sisi ni la kwetu. Kama baraza hatutakubali tukose kuona chochote hata kama hatuna.
Kufanya chochote.
Mm.
Yeah.
Bora tu tutangaze bila hata kile cheti kisinge kuwepo, tukasema pale jameni, msanii bora mwaka huu ni
Mm.
Ni
fulani. Sisi tungefanya hivyo.
Simama wakuone.
Simama wakuone, mpigie makofi.
Mpigeni makofi jamani.
Lazima tutamana, issue sio tunzo, issue sio cheti.
Mm. Mm.
Issue nani ndo amekuwa msanii bora? Ni
Mm.
Yeah.
Ile heshima yeah.
fulani, jina imetosha. Kwa hiyo hapa mameneja ndio jambo lingine ambalo lazima niwashauri.
Mm.
Kwa yote ambao wanayafanya mazuri, lakini bado wana nafasi ya kuwekeza nguvu katika tunzo hizi.
Mm.
Zitakuja kuonesha juhudi na mchango mkubwa wao wanaofanya katika kuwekeza hizi project za wasanii.
Mm.
Okay.
Nafikiri hayo mawili kama matatu, nafikiri ni makubwa kuliko yote.
Kuna siku nilikuwa nimeenda mtoni katika issue nzima za kufanya usafi.
Mm.
Wakati nipo kule, kuna mshikaji alikuja ambaye ni mwanamuziki.
Mm.
Alivyofika kuna washikaji wawili waliona tu jamaa tusimwache na deni, oya, we ni superstar mwanangu.
Mm.
We si wa kuja kuja huku, wewe huko kwenu hakuna bafu. Hivi yani kila mtu aone kabisa na wewe ulikuwa mtoni kuoga.
Mm.
Katika pale ulipozungumzia kulinda brand.
Mm.
Huu ushauri ambao mabwana waliutoa, wewe unauchukuliaje kwamba ukiwa superstar au ukiwa tuseme ukiwa una jina, ushapata umaarufu, una jina fulani, kwamba
Ndio.
Kuna viwanja inabidi uviepuke sasa.
kuna maeneo unapaswa kuepuka kuyafika kama kwenda mtoni kuoga.
Ndio.
Ili
Mimi nazungumzaje hapo?
yeah.
Mm.
Nimeshalisema mapema.
Mm.
Ina maana kuna maisha ambayo unaishi wewe kama wewe, lakini pia kuna maisha ambayo yanaendana na brand yako.
Mm.
Okay.
Kuna maeneo ambayo ulikuwa ukifika kabla, lakini baada ya kuwa umetoboa lazima uachane nayo.
Mm.
Msanii anaweza kaa every day. Unajua mazingira yetu hatuna viwanja vile ambavyo vinaheshima. Ndio maana sio kila mpira, yani mechi yote ikitokea huko mpirani, mara wengine unaingia mpaka mnaenda unaanza kushabikia. Oh, sio kweli.
Mm.
Yaani muda wote unaonekana wewe. Hamna.
Mm.
Usu ushaelewa siku moja ukakuta labda umkute msanii wote Avri sijui nani, P-Boy, Nyago, Follow, sijui ya mabrandi hayo yote ambayo ni wengi sana hapa nyumbani.
Mm.
Yaani anapotembea tu watu wanasema
Ndio yule pale.
Fulani fulani yule pale.
ndo fulani.
Nakumbuka siku moja tu kipindi tunaandaa hizi mishe za Sabasaba, kuna mahali tulipita ndo Jackson. Tumefika mahali kuna mama mmoja akaambia yule pale ndo Jackson. Oye, ilibidi atufuate. Oye, samahani basi nataka nikuone.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa hiyo ni kwamba anavyokuwa na kuona mara nyingi akiwa anaenda sijui SD
Mm. Mm. Anakuona.
Anaenda hospitali huyu.
ndo fulani sawa.
Yeah.
Ile kutoka pale anataka kwenda msibani sijui kama nani ene ya kwanza na wewe.
Huyo hapa. Mm.
Ndo fulani hayo unamjua, unamjuaga huyo ndo nishaye.
Nilimuona tulikutana.
Tulikutana hapa asubuhi.
Mwisho wa siku ukija kuandaa event, ana shauku ya kuja, ameshakuzoea, amekuchoka.
Mm. Shakuzoea tayari. Mm.
Kwa yule namna ya kuepusha kukutana mara kwa mara kwenye ile mishi ya hapa na pale inafanya wewe brand yako iwe inahitajika sokoni.
Mm. Mm. Yeah, kweli.
Watu waendelee wanatamani kuwa wanakuona.
Mm.
Ndio maana unashuhudia siku moja ile jamaa White, Hyper White, anaandaa event kule.
Yeah.
Watu pale wanasema, akina mama kule watu wanasema tunamsubiri huyu Follow.
Mm.
Nataka tumuone.
Ni nani?
Tu, yani mtu anasubiria, ameacha ameweka sijui kama sufuria jikoni, anasubiri pale amuone Follow, maana asikia Follow naye anakuja huku.
Liwalo na liwe,
Nali.
Eh bwana, mimi kama itaungua huko mwanangu, baki hapa unaangalizia hili swala.
kama zitaungua sijui.
Mimi naenda kumsubiria Follow.
Mm.
Yeah.
Sasa ndo labda iwe ile ilitokana nini? Ile kumuhitaji, wanataka kwanza umuone live.
Mm.
Sasa hebu fikiria kama ndo alikuwa ameshakutana kama mara 4, angefanyaje?
Mm. Kumbe ndo huyo.
Ndio huyo kawaida sana.
Nakumbuka 98 wakati tunasikiliza zile redio mbao zile.
Mm. Mm. Redio chaji ikiisha inaanza kuongea uongo.
Yeah. Kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Werrason.
Mm.
Mpaka ilifikia hatua serikali ikamwambia we acha kutumia gari za vioo vinavyokuonyesha.
Yes.
Mm.
Maana kila akionekana mtaani lazima siku hiyo redio na TV zitahangaika kutangaza watoto waliopotea.
Watoto waliopotea.
Aidha wameokota watoto au wazazi wamekuja kutafuta watoto.
Watoto. Okay. Kwenye kumalizia malizia sasa, cause muda kuna namna umetuacha.
Yeah. Yeah.
Kwenye kumalizia malizia hizi story. Umezungumzia swala zima la brand. Tukirudi nyuma siku kadhaa hapa nyuma, Bongo Records ikisimamiwa na mzee mzima P Funk Majani, kuna namna walianzisha brand ya TNC ambayo imetambulishwa majuzi tu hapa. TNC ni record label ambayo ni brand mpya let's say, ambayo imembeba Temba, Juma Nature na Chege, ambayo hii ndo brand mpya ambao wanaishi nayo sasa hivi TNC.
Nacheka.
Vipi kwa baraza la sanaa kwa hapa kwetu? Hamjawahi kufikiria labda kuna wale wasanii ambao walikuwa wa heavy kipindi hicho, hamjawahi kufikiria labda kuwatengenezea let's say ka brand ambacho itabidi wawe nacho ili nao wenyewe waondoke, kwa sababu tulikuwa nao kipindi hicho, walikuwa wanaburudisha kaka ile, wamechora ramani ambao vijana sasa hivi wanapita.
Wamechora ramani.
Hamjawahi kufikiria labda kuanzisha kitu kama hicho ili tuwainue hao ambao walikuwa wakifanya kipindi hicho?
Sisi tuna vitu vingi, plan ni nyingi sana.
Yeah.
Na kubwa ili kufikia yote hapo kuna hela ndugu yangu.
Mm. Kibunda baba.
Unasema TNC hapo nyuma yake kuna mtu au kuna watu.
Yeah.
Na wale kidogo ni watu ambao tayari wamevuna kiasi cha fedha. Hata kwa uwezo wake binafsi anaweza kaanzisha.
Mm.
Ni kama vile Mr. Two amekuja na Bongo Honor.
Mm.
Ni Honorars au nini?
Haona, yeah. Yeah.
Baada ya pale, kwa sababu amekuja na jambo, nafikiri Wasafi pale wameweka kitu, wamewekeza pale.
Kuna namna waliwekeza ya. Mm.
So katika plani zote ambazo unaweza ukaja nazo, kikubwa ni kuomba support.
Mm.
Support ziwepo. Maana sisi hatuna, tutakuja labda na idea lakini ambayo inahitaji watu waje wawekeze fedha.
Mm. Mm.
So tunatambua sana tuna watu ambao wamechora ramani ya muziki au ambao wamepambania vya kutosha.
Mm.
Unajua muziki umeanza kitambo sana.
Yeah, way back. Muda sana.
Lakini tuna wale wachache ambao bado wanaishi, tuko nao hapa ambao wanachangia, wana mchango wao kwa asilimia moja au nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna idea nyingi na zitakuwepo mezani muda si mrefu.
KASACO TV, we make it happen.